Sanda ni vazi la kuzikia. Na Suda alisema kuzika kwa Mkapa ni sunna. Ulimsikia? Kuzika kwa Mkapa ni sunna.
Nimemsikia.
Oh, eneo la kaburi lishapatikana. Kuzika ni kwa Mkapa sunna. Na sanda imeshapatikana rasmi, ndugu yangu utakuwa unavaa sanda.
Mimi navaa sanda.
Yaani marehemu, marehemu ni nani?
Marehemu nani? Kwa Godi. Kwa Godi unaamini nyinyi mna timu ya kuifunga Simba?
Tuunganishe doti.
Ngoja nikwambie kitu. Mchezaji nani, msemaji ametuambia kuna mchezaji ashapasua mipira 6.
Nani?
Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka.
Nani amesema?
Msemaji.
Sasa msemaji wenu wewe kama sio alikwambia mna treni ipo pale na mwisho wa siku akaacha.
Washabiki walikuwa ni wengi.
Wa wengi treni wewe sio siaji.
Wewe hata unajua. Sisi Simba tulifadhili mabao matatu.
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 Hebu eleza neno kweli. Inawezekana zimelipwa siti 10 na watu wameongeza namba. Unajua mabewa matatu wewe ushaingia lile bewa la Isaac.
Na
Sisi tumeenda kwa mechi ya Dickson Job na Kibwana Shomari.
Sawa.
Yaani bewa moja lina siti zaidi ya 100. Bewa moja.
Sawa.
Sheikh, leo mimi nilienda Morogoro najua. Nimerudi na SRG ya saa 10. Nimerudi nayo hapa. Ile treni asubuhi mimi nimekaa VIP. Hamna watu.
Sikiliza sasa nikwambie.
Yaani wako kwa
Wewe umekaa VIP sawa, kwa kupinga. Simba sisi tulikata madoa matatu na wamekuja, yani wamekuja watu zaidi ya 1000 pale. Walikuwa hamna sehemu ya kutembea watu.
Wangesimama kwenye treni.
Treni na idadi yao.
Wangesimama. Kwani ile ndege kama ikayumba juu.
Nisikilize.
Treni sio ndege hiyo, haiyumbi.
Kwani bewa haina limit ya watu?
Wewe bwana wewe, hiyo ndege tu tumeenda Algeria tumesimama wengine. Wewe vipi babu?
Mimi kitu kimoja.
Yaani tumekubali kwamba mashabiki twende timu kashangilie kwenye ndege.
Godi umeenda Algeria. Godi umeenda Algeria. Wewe Morogoro.
Nimesimama.
Wewe passport una nakujua wewe. Acha uongo.
Nimeenda Algeria.
Yaani mimi na 100,000 hapa inaniwasha. Aoneshe picha Godi yuko Algeria, nampa hapa hapa.
Sasa Algeria nikuonyesha na passport yenyewe. Na
Acha passport. Picha huko. Oya, mimi na hela. Huko Algeria. Wewe umeenda?
Sawa.
Mimi na hela.
Tulia.
Zoom video 100,000 pia hapa.
Wewe
100,000 nampa 100,000 hapa hapa. Onyesha picha kwa Algeria.
Onyesha bwana, mimi 20.
Wewe nimuonyeshe ulikuwa na Waarabu ili aelewe.
Jamani, Godi yuko Algeria.
Atulie. Hapa ni hotelini ya wachezaji kabisa.
Hapo Hotelini hapo Salamanda.
Algeria.
Na kwa nisikilize. Ubaya, itiaza ubaya.
Ubaya ubaya.
Ubaya bora.
Ubaya ni ubaya. Ulichofanyiwa leo cha kunyimwa mpaka treni ya kwenda Morogoro.
Kitu Kitu jamani, hadi Agi amekosa.
Ubaya ni ubaya. Kisugu mimi kwa namwambia juzi pale KMC, haiwezekani ndugu yangu Niko Kisugu unapambania timu kila siku. Huyu anazungumzia Algeria. Mimi nina safari zaidi ya 6 za Yanga na naenda nje ya nchi. Mimi nimeenda Lubumbashi.
Ngoja.
Mimi nimeenda Rwanda. Aende wapi? Kisugu apande hata treni. Yaani kama klabu inasio kukuambia treni tu.
Kisugu kaachwa.
Kaka sio Kisugu tu. Bonge bonge lile tipo si Mzalamo si nani. Hamna si pasi milioni pasi milioni.
Mwakitare. Nimeona
Treni.
Ila kwa nenda mwanangu Godi unachangia saa tano. Kisugu kala.
Unaelewa? Mikoa ikabaki. Yuko hapo Anaweza kawa
kashindwa yani. Jina lake halijatoka.
Famasi haya nini wewe
Unajua kuna watu wanachukulia kama wapiga kelele.
Kuna vitu mnachukuliaga poa. Mkiona GSM anasema uwanjani mechi hii mimi nalipia tiketi zote wananchi waingie free. Mnasema oh GSM haifanya na hela. Haya tajiri wao. SGR tiketi unajua shilingi ngapi? 13,000 kwenda 13,000 kurudi. Tajiri kashindwa kulipia SGR treni nzima watu waende pa mashabiki wa Simba. Unajua SGR inabeba watu. Alafu ile treni chapu kwa haraka.
Watu sana yani. Unajua Godi, mimi nataka nani, unajua wewe Kibu Dennis mwanao, Kibu Dennis mkandaji.
sana mwana familia mwanangu sana.
Aliwakanda.
Mkandaji.
Inasemekana bwana ametokomea pasipojulikana.
Mkandaji bwana amewakanda. Maana ndugu zangu poleni kwa sababu hakuna jambo baya kama mtu akwambie tuma na ya kutolea shekhe alafu aondoke. Manake mimi nilisikiaga tu kwa Zuchu na nilimuona namna gani Zuchu alivyoimba afu watu wanaumia. Kibu alichofanya ni malipo kwa sababu alisajiliwa kutoka Mbeya City wakamdhulumu pesa zake. Mimi hilo ndio taarifa, mimi yule mwanangu familia kabisa na bonga naye. Baada ya kudhulumiwa pesa zake wakati anatoka hiyo rasmi nakupa mimi sasa, ambaye nimeongea naye mwanangu.
Taarifa rasmi
Wakati anasajiliwa kutoka Mbeya City kuja kwenda kwa Madunduka walimdhulumu hela yake.
Baada ya kumdhulumu hela yake Dusko, alichokifanya yeye akatulia. Bado alikuwa na mkataba kama wa miezi mitatu ambao alikuwa anadai kwenye mshahara wake, kama miezi miwili ya kulipwa. Alichofanya sasa alivyoenda Marekani kupumzika, na walivyo madunduka akili hawana. Mchezaji yuko Marekani hawajampa nauli, na wanajua yule mwamba kukaa Marekani kuspendi hela hiyo hawezi kuwa nayo. Hawataki kujua nani amemsponsor. Maana hata wewe shekhe hapa sasa hivi uambiwe mke wako anakula bata Ibiza, lazima ujiulize yani mara mbili mbili, hivi anawezaje mkeo kwenda Ibiza?
Anawezaje?
Yani mpaka anafika Ibiza lazima wewe uwe na mashaka. Lakini mwisho wa siku mwamba kafika Marekani anakula maisha, hawajui nani kalipa tiketi, nani amemsponsor mpaka anakula bata na namna ile. Na akawaambia tieni hela kwenye akaunti yangu, mimi nikirudi nitasinya ili nisije nikaenda wrong na klabu yangu. Wale nao walivyo wale madunduka ni wa shamba kwenye hili jiji, washaingizwa mjini sana na watu wengi, kwa sababu hata hili dirisha tunalolizungumza sasa hivi ni bahati mbaya tu hapa ndugu yangu kakimbia nani Mchome. Kwenye hili dirisha la usajili ukimwacha Kibu ambaye tayari picha yake ishatumwa kwenye klabu kasajiliwa na mpaka 2026, yuko mwingine anaitwa Israel Patrick Mwenda, simliona picha yake imewekwa pale, kaambiwa ukasaini mpaka 2026. Israel yupo? Hayupo. Lameck Lawi yuko Dubai, si wapi yuko saizi anatumikia timu zingine, naye alishapostiwa kwenye peji yao ya klabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu washazoea kupigwa na wapo watu hela, watu wanakula hela zile, mikataba watu hawasaini, wanapiga piga nao porojo za uongo na kweli. Mwisho wa siku watu wanatokomea ambao wametokomea. Sasa yeye Kibu kwenda kumtafuta eti wamemtuma mtu kaenda airport Ethiopia. Mtu katoka Bongo anaenda kuunganisha ndege Ethiopia, anaenda kumtafuta Ethiopia, anatafutaje? Na mchezaji anatafuta namna hiyo. Sikaja hapa kaenda mpaka Kigoma. Yule naye Mediale anaambia mtu uko Kigoma kaenda Gombe kakutana na Masokwe, baada atafute Kibu ameenda Gombe kakutana na Masokwe, anasema Kibu yupo. Kumbe Kibu hayupo, kashatokomea alikotokomea. Mwisho wa siku ndio kama hivyo, ndugu zangu wamezoea kupigwa na wameshatandikwa. Yaani hapo unajua washakula za uso. Hiyo ni za uso. Sababu utamwambia mtu yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ubaya ubwela.
Mimi nakupa hili lidake leo. Sidhani kama ushawahi kulidaka.
Nalidaka baba.
Ila kulisema zito. Sisi tuliwahi kufanya usajili mmoja kwenye klabu yao hiyo. Fullback mbavu, fullback mbavu. Alafu mmoja akarudisha hela, mmoja akagoma. Kawa hela. Sasa hiyo mimi nakupa sindano kwenye timu yao. Yule mmoja alivyochukua hela zetu, basi wewe rudisha, mwenzako arudisha hela yetu, wewe umeamua kusaini huko, mmebaki turudishie chetu. Yule mwamba akajibu kwamba bwana, mimi hela shabugia. Allahu akbar, shabugia. Kwa hiyo mimi sirudishi, wala kama kurudisha warudishe timu yangu. Timu jamani, rudisheni mwamala wetu, si mmeamua kubaki na wachezaji wenu? Ah bwana, wewe umpela mchezaji, mtamalizana na mchezaji, basi poa, haina noma. Sisi kwa sababu tushasemaga kihaki ni kisasi ni haki, na sisi lazima tulipe. Basi goma limejaa kwenye mfumo, simshampa hela wewe au ole wako rudisha hata 100. Mwamba akasema mimi nitakata hata madeni yangu ya nyuma. Ah, meza waambiwa tudai sisi wanaume. Alafu kama kuna Ramadhani Waso.
Hapo unamaanisha nani sasa hapa?
Huyo Ramadhani Waso, Ramadhani Waso unamjua? Ramadhani Waso unajua alikuwa midfield kweli kweli wa Simba Sports hiyo. Kila kitaka kutoka watu wanambania. Ramadhani Waso akaondoka kaenda Norway, nchi moja Ulaya kubwa sana. Norway sio mchezo Sheikh. Norway wana kisiwa hiyo nyuzi joto ujue hasi 43. Hapo mtu haruhusiwi kufa kwenye hicho kisiwa. Yaani ukifa ni kosa la jinai kwa sababu ukifa uozi.
Wanakushtaki.
Wanakushtaki kwa nini umekufa kwenye kisiwa hiko. Norway hiyo. Hiyo ni nyuzi joto hasi 43. Achana huko nyuzi joto 30 jumlisha ni plus. Kule ni hasi, yani inaenda mpaka sifuri hapo bado inadaiwa 43. Hiyo baridi yani ukizikwa uoze hata miaka 50. Kwa hiyo kufa hapo ni dhambi kubwa sana yani kwao, yani bonge moja la kosa kama umeua wewe. Kwa hiyo Ramadhani Waso akaenda huko akaenda kukitifua. Sasa amefika hata kucheza hajacheza. Yani anarudi Yanga Day hapa Ramadhani Waso tarehe 4. Imejirudia hiyo. Wewe unaelewa sijui au kodi.
Nakupata.
Unanipata vizuri. Yaani Kuna kodi kama nataka nikuletee hivi hapo nakukataa.
Kama unakuja hapo
Ndio ilivyokuwa ni kwamba Ramadhani Waso Na mimi friji yangu sasa ninakuelekea ndio nataka kuharibika kabisa.
Yako bovu.
Yaani Ramadhani Waso ameingia mpaka Norway. Watu wanapiga picha nini? Pasipoti kweli. Huyu mwenyewe hapa wapi airport? Kapiga picha na watu wafanyakazi wa airport. Ah, kumbe Ramadhani Waso anasafiri. Huyu inawezekana basi bora arudishe hela zetu akacheze huko Norway.
Sasa anaenda kwenye majaribio.
Kumbe anaenda kwenye majaribio, basi aende, basi ndo anaenda. Akifika airport gondi litani. Hiyo tiketi ya ndege bei
Kwa maana yake unataka uniambie ile ubaya ubwela Tarehe 4 sasa.
imewarejea. Yaani ile imewarejea. Alafu wewe ulikuwa hujui tafsiri ya ubwela. Mimi nikupe tafsiri ya ubwela. Ubwela huyu semaji wao la madunduka huyu ana shida sana. Sababu anawafanya wale watu ni madunduka wa hovyo waliooza zaidi. Yaani hata wakiambiwa neno hawajui kulichakatua. Ubwela maana yani ukienda kwenye lugha ya Zambia pale, make mtafutieni Kratos, mimi mwanangu kaniambia sasa unajua mali iko nyumbani sasa hivi Kizambia kile. Nikamuuliza Kratos, mimi nimetembea tembea ubwela nikaikuta sana Zambia. Sasa shaenda sana kucheza mechi pale tukasikia mambo ya ubwela. Ubwela ni njoo, yani unaweza ukauliza
kucheza cheza ndogo zako.
Unaweza ukamuuliza bwana mkubwa vipi? Ubwela, umerudi nyumbani, ameshaingia huyo. Ameshaingia. Si umeelewa? Sasa unaweza ukatuma na ya kutolea. Alafu ukamuuliza ubwela, yaani utakuja nyumbani? Alafu yeye ndo atakujibu. Sasa wao walivyoingia kwenye huo mfumo wa ubaya huo
ubwela,
yaani ndugu yangu ni kosa kubwa sana wamelifanya, kwa sababu tayari wanasanda. Wewe unajua kama wanasanda? Si imetolewa leo nguo yao inaitwa sanda, na imeandikwa kabisa. So mimi ndo naongea hii, yani mimi hapa tani wewe mwenyewe kwambia hapa soma umeandikaje? Wewe ehe, inaitwa hii hapa. So umeona hii?
Sanda.
Imeandikwa nini?
Sanda.
Sanda. Sanda ni nguo ambayo anavaa marehemu wa Kiislamu. Achana, Wakristo wanavaga suti, wengine na mashera. Wa Kiislamu wale lazima ipigwe sanda nyeupe, afu inapigwa na kamba zile. Nafungwa kama pipi. Mzee Mpili asha kusema siku moja, takufunga kama pipi ukitusumbua. Sasa kwa sababu makolo kwa kutusumbua sumbua kwanza, sanda amejitafutia wenyewe. Suda asha kusema siku moja kuzika kwa Mkapa ni sunna. Suda Yanga ule mdogo mdogo kwenye nyimbo moja hivi kaimba na Pado MC. Kuzika kwa Mkapa ni sunna. Kwa sababu kuzika kwa Mkapa ni sunna na tarehe 8 tunacheza kwa Mkapa na sanda imepatikana. Tunamsaka marehemu.
Hapo hapo kwenye kumsaka marehemu.
Yaani
hapo hapo kwenye kumsaka marehemu Godi. Nataka unipangie kuanzia namba 7 kwa namna ambavyo umetazama mechi zote mbili ya Augsburg na hii ya leo. Hasa katika kikosi cha pili. Huo mfupa ambao unaingia nao kuelekea katika hiyo mechi kwanza ya tarehe 4, lakini pia hiyo mechi ya tarehe 8. Mfupa ambao unaingia nao nataka unipangie hapo.
Sasa nyie hamuogopi? Wewe uogopi? Au hao wasikilizaji hawaogopi nikitaja? Maana sio kaua watu. Unavyozungumza hapa unajua unavyoniambia mimi nitaje.
Taja baba.
Leo nilikuwa naangalia katika Instagram ya Barcelona wakatuma wanasema TBT ya MSN, yani kuna muda Messi, Suarez, Neymar, Iniesta, Xavi walikuwa wanaongea, yani wana kikao cha ushambuliaji. Sasa ile video ile wakati naiangalia, yani mimi wakati sasa mimi naangalia ninavyomuona Messi, Neymar, Suarez, Xavi, Iniesta wanaongea, afu Sergio Busquets pale ndio alikuwa anapandisha socks kwa karibu yao, anawasikiliza waongee, yeye ndio anapandisha socks Sergio Busquets. Nikawa na Yanga, yaani ninavyoiona ndio naiona Yanga. Yaani yeye Sergio Busquets anapopandisha socks na mwana Gaucho ndio anapandisha socks. Alafu nikawa namuona huyo Xavi, Iniesta, namuona Pacome, namuona Chama. Si unanielewa? Yaani Xavi, Iniesta, nilikuwa namuona Pacome, namuona Chama. Alafu pale kati namuona Messi, namuona Neymar, namuona Suarez. Ndio niko namuona Aziz Ki, namuona Prince Mpumelelo Dube, namuona Jumanne Baleke.
Jamani.
Nikasema nyie muogopi? Yaani pale ndio nikawa nawaza mara mbili mbili. Wataleta timu hao. Nikawa najiuliza hao Yefu ujue. Akasema Yefu anaweza akajikaza akapaki ndinga.
Si sio noma kwao, afu sio story.
Sio story.
Yaani wakipaki ndinga pale mnakitifua mnafungua mbili tatu, Amna mbili tatu.
Mbili.
Ila sasa kuna mwingine kupaki ndinga vile hawezi. Atajifanya yeye naye anaweza kamsajili Debora, ana vinywele vyake kama na mchicha pale, naye atajiona mwamba na mudu. Ndio pale anafunguka. Ndio inakuja kuzika kwa mkapa ni sunna. Ehe. Sasa pale ndio unapigwa kama ngoma. Yaani kipigo utakachopigwa pale.
Wakati mnawapiga tano ilikuwa unapigwa mpira wa kasi sana mpaka kuna muda unaona labda mabeki kina Mohamed Hussein walikuwa wanataka kusimama. Msimu huu mtapiga mpira gani?
Kwa sababu wamejivunja. Wamejivunja, unajua wamejivunja. Kredi unajua yupo Ayubu. Sheikh Ayubu kwanza kaongezeka kilo alafu hayupo nje alioni. Si umeelewa? Ukija huku fullback wa kulia ambaye alikuwa anamsaidia Shomari Kapombe, yule bwana mkubwa naye kakimbia huyu.
Noma.
Yule nani yule huku kwa Shomari Kapombe huku kuna kifullback yule za Mwenda kakimbia, kamwacha Kijili. Sasa kimwangaa Kijili na anavyopenda kwenda mbele nyuma anasahau. Yule akikimbia anakimbiza mwizi moja kwa moja milango anaacha wazi. Yule Kijili. Akikimbiza mwizi yeye anaenda milango anaacha. Anasahau kama sera wako wengi. Hamna litapigwa pira pale. Litapigwa pira pale. Mimi game ya tarehe 8 kama sijafika goli 6 sio goli. Mimi nitaacha kabisa.
Utaacha nini?
Yaani mimi nitaacha kabisa. Nitaona madunduka timu nao wanayo. 6 hamna. She 6 zinasoma pale. Uwezi ukawa una golikipa na wa viwango. Unacheza na quality ya Aziz Ki kwenye ubora huu. Quality ya Pacome Zouzoua. Quality ya kina Prince Mpumelelo, kina Jumanne Bareke. Oya.
Duke Abuya.
Acha hiyo midfield. Yaani tunavyozungumzia katika midfield sasa hivi ambazo zinawanyima laki na Mudasiri. Unajua sasa hivi Yanga Afrika kila mtu kazini kwake kuna kazi mpaka kwa mashabiki unajua. Si unanielewa?
Mashabiki? Nyinyi mna kazi gani?
Nisikilize. Haya, kazini kwa Mzize. Wewe unafikiri kazi yake yule akikaa na wazaji?
Yule ana kazi.
Yule ana kazi eh? Haya, kazini ambako anagombania Chama na Azizi hakuna kazi hapo. Haya, kazini anakogombania Max Nzengeli na wale mawinga hakuna kazi hapo. Haya, kazini kwa midfield pale Aucho kautia Duke Abuya hakuna kazi hapo. Haya, nenda kule Azizi Andabwile karudishwa kwenye eneo la katikati. Azizi Andabwile yeye karudishwa kwenye eneo la katikati. Hakuna kazi pale. Sasa nisikilize, kazi nyingine. Elibugati limerudi. Yuko nasemaje Ally Kamwe pale? Hakuna kazi hapo. Wapinzani wanajisikiaje wakisikia habari hizo? Halafu habari wanazo mashabiki wa Yanga.
Nani atakuwa bosi hapo? Ni kufanulie.
Wewe unamtafuta bosi.
Wewe Yanga.
Bosi ni GSM.
Mkuu wa idara.
Yaani Yanga Afrika bosi wetu Karim Said Mohamed. Huyo ndo tajiri.
Lazima patikane top of topest.
Sisi tajiri wetu anaitwa Karim Said Mohamed. Wabaki wote wafanya kazi. Wote wafanya kazi.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Young Africans.
Engineer Hersi Said. Huyo ndio msemaji wa mwisho wa klabu ya Yanga. Yaani sisi watu wote watasema. Kauli ya mwisho wanasema baba.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi mmeamua sasa kumchangia mashine ya kuongea Ahmed Ally.
Yule achangii shehe. Yule anaisemea klabu yake, sisi hao tumewaleta isemee Yanga.
Sema ni mmoja kati ya ni mmoja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa sana.
Hawa mwakuta
Ni kati ya watu ambao wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Nani?
Snapchat, Instagram, wadada wengi wakimuigiza hasa wa Young Africans.
Sasa si katuni. Sasa Katuni yule Tom and Jerry.
Kwa ushawishi?
Yule ni Tom and Jerry. Ukishafanya ukatuni kwenye mambo ya Tom and Jerry, lazima watu hasa Tom and Jerry atrend rafiki yangu. Hadi watoto wazaliwa wenye mwaka mmoja anafuatilia Tom and Jerry. Na anaelewa kinachoendelea. Wewe ukienda shaka uelewi. Wewe mtu mzima na akili zako kweli, unapenda mpira wa ndio unakaa unamsikiliza yule anavyosema. Striker akisimama wa wewe utaelewa.
Striker akifanyaje?
Akisimama wa wewe unaelewa yani.
Lakini yule anakuwa chumbani na unaigiza wa.
Kwani Yani ndio wewe ndio umekaa sasa. Unasubiri kupewa taarifa kutoka kwenye klabu. Sasa taarifa za muhimu.
Hata ukikaa nyumbani kwako na simu moja moja unaigiza.
Sikilize ndugu yangu. Taarifa za umuhimu kutoka kwenye timu ambazo wanazisubiri kutoka kwa afisa habari. Kwanza wachezaji uko mazoezini vipi? Kwa sababu huyo afisa habari wa Madunduka akiulizwa Kibu yuko wapi hajui.
Na ndo asubiriwa kutoa taarifa. Huyo ndo afisa habari, anatakiwa kitu kimuuliza huyu yuko wapi, atuambie alipo. Si tuliuliza kwenye timu yetu, mbona fulani hatumuoni? Tukaambiwa tulieni, huyu bwana.